Mimi sielewi vitu vinavyoelekea. Unajua changamoto sio kusema labda watu waonewe. Unaonewa kwa sababu gani? Yaani lazima uangalie watu kwa nini wanakuonea. Hamna mtu anaweza akakurupuka tu akamwonea mtu bila sababu bwana.
Lakini hata kama kuna sababu, kwa nini umuonee mtu?
Vipi bwana? Unajua wewe unaitiki, yaani wewe unajua unapenda kutetea ujinga. Hiyo ndio shida yako. Unapenda kutetea ujinga. Unajua sera ya mwanzo, kwani kuna mtu hata aliikataa? No reform, no election. Watu wakasema ah, sawa, sijui unanielewa. Lakini lazima turudi nyuma. Sijui unanielewa? Lazima turudi nyuma. Haya, vipengele vya kwanza vilizungumzwa, vijazungumzwa?
Sasa tatizo ni kwamba hata hivyo ulivyozungumza vipengele ni nani?
Mara ya kwanza watu wote wakasema jamani, wanahitaji tume huru.
Huru.
Iya, ili uipate tume huru lazima tuichanganue nini? Katiba. Katiba imechanganuliwa kipengele kimoja kimoja.
Ehe.
Haya, changamoto iko wapi? Mnataka mabadiliko wapi? Nani alizungumza kitu? Nani alizungumza kitu? Alafu sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi, wewe ndio unatoka eti unakuja kutuambia no reform no election. Si tunakuelewa vipi sisi?
Ngoja. Ishu ya masuala ya kuwa na uchaguzi huru haijaanza leo, haijaanza jana. Hiyo katiba haijaanza leo, haijaanza jana.
Eh?
Watu
Na kwa nini wewe tu unaibiwa? Yaani kwa nini wewe tu uwe unaibiwa? Yaani kwamba ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua sometimes tusilishane maneno.
sawa.
Tunataka tusilishane maneno.
Sawa.
Lazima tukubaliane. Hii nchi huru bwana. Hii nchi huru, hii nchi ya vyama vingi.
Sawa.
Yaani kwa nini wewe ndio uwe unaibiwa vitu vyako? Yaani kwamba unataka uniambie katika vyama vyote kwa sababu wewe umepata eti watu wengi, sasa ndio unataka utuaminishe kwamba eti wewe ndio unaibiwa. Wewe ndio unaibiwa kila siku bwana.
Wewe ndo muanzisha mashindano.
Ehe.
Sawa?
Ehe.
Wewe ndo uwe na refa, wewe ndo uwe na kila kitu, watu wote wao unawalipa wewe.
Ehe. Ehe.
Sawa?
Ehe.
Alafu wale watu wakasimamia hayo mashindano.
Ehe.
Unataka kuniambia kuna mgeni anaweza akatoka akashinda hayo mashindano?
Inategemea mimi na yaangaliaje mashindano yangu au mimi nina kusudio gani na mashindano yangu. Unajua mfano mwangalie mheshimiwa alichoongea juzi.
Ehe, sema.
Kawaida ni kitu cha kuzungumza kile mbele ya hadhara. Kitu cha kuzungumza kile mbele ya hadhara, kwa sababu unazungumza na watu wenye upeo mdogo, unazungumza na watu. Sisi taifa letu linaangaliwa na watu wengi. Taifa letu linaangaliwa na watu wengi, watu ambao kikawaida wanatamani leo kesho sisi tuingie kwenye conflict yoyote ya kisiasa. Sasa wewe unapokuja kusema kwamba jamani hapa lazima damu imwagike, unawaza nini? Unawaza nini?
Maana ya kusema damu imwagike, unajua kuna aina nyingi ya ngoja sawa.
Ehe, ehe. Hakuna namna ya kumwaga damu mpaka kuuana, hakuna. Hiyo ni kuuana.
Haya, okay. Sasa hivi watu hawafi.
Wapi?
Watu hata kama mmoja wawili hawafi.
Nisikilize, hii biashara unajua, ngoja nikwambia, kuna kufa Mungu amepanga, kuna kufa binadamu anaamua.
Usiseme Mungu amepanga. Wewe unakunywa pombe zako labda kwa ivati unakunywa mwenyewe hivi afu unasema eti Mungu kapanga. Mungu nini?
Sasa mimi ninachozungumza hiyo kufa kwa sababu ya mtu mmoja kuamua upeo wake wa akili, eti kuamua watu waingie kwenye conflict kama ile.
Unaikufa wewe mwenyewe.
Lile neno sio la kuongea mbele ya watu, maneno ya kuongea yale.
Issue ni kwamba huko kote tunazunguka. Swala ni hivi, watu watengeneze mifumo huru, uchaguzi uwe huru.
Ipi?
Sawa.
Lini ujawa huru? Lini ujawa huru?
Uhuru wetu tunaozungumzia ni uhuru ambao tu wa maneno. Unajua kuna mtu akiwa ana njaa.
Hakuna uhuru bila mipaka, Musa, hakuna uhuru bila mipaka. Lazima mipaka iwepo. Ni lazima kwamba sawa, unatakiwa ushangilie, lakini mwisho kushangilia ni hapa. Tukiwaacha watu washangilie, wataenda kushangilia Ikulu.
Nanga, uhuru wa bongo uko hivi, mtu ukitoka hapa, ukitembea kutoka hapa mpaka kwa Lulenge kama hujakabwa, wewe ndio uko huru, lakini kumbe tumboni wewe hujala.
Ehe. Ehe.
Sasa huo uhuru?
Sasa unataka nani akulishe? Wewe unataka nani akulishe?
Sio hivyo bwana, uhuru hauko hivyo.
Hapana, wewe lazima ujitengenezee misingi ya kwako wewe. Serikali inarahisisha misingi yako. Serikali haikupi chakula wewe bana. Mbona unaleta vitu vya ajabu bwana?
Okay. Sawa, sawa. Serikali sawa. Serikali ndio inarahisisha mimi ni nani au sio?
Ehe, eh.
Unajua vijana wengi hawaelewi siasa.
Ehe.
Siasa ndio mfumo wa maisha. Kuna vijana wakikaa tu baba nani mtaani utasikia mimi sipigi kula au mimi sifanyi hivi, sifanyi hivi.
Ehe. Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Anahisi akiwa msela au akiwa kwenye siasa anakuwa kama mzee.
Mhm.
Siasa ndio ina run kwamba mkate utauzwa buku nini.
Mhm.
Haya, serikali inakurahisishia wewe ili uweze kuendesha maisha vizuri.
Eh. Ndio.
Saizi nani lita moja la mafuta petroli inauzwa shilingi ngapi? Kama umeshaweka mafuta shilingi 3142, sawa?
3142. Mhm.
Huyo bodaboda, si ndio?
Ehe. Ehe.
Akiwa na 5000 apate lita hata hizi.
Mm.
Sawa?
Ndio.
Wewe unataka kuniambia haya, kama serikali inatengeneza mazingira mwananchi wake apate maisha, si ndio?
Mhm.
Huyo bodaboda unamtengenezea mazingira. Mimi nimeendesha bodaboda.
Mhm.
Bodaboda kipindi hiko mafuta yanauzwa shilingi 2500, lakini bado hali mbaya.
Mm. Mhm.
Saizi mafuta yanauzwa shilingi 3000 na mia ngapi?
Kaka, sisi tunachimba mafuta wapi? Sisi tunakochimba mafuta wapi? Tuna kisima cha mafuta sisi?
Sasa ukizungumzia kusema eti kwa sababu sisi hatuchimbi mafuta, Na mafuta ndio yauzwe bei juu.
Ehe. Ehe.
Mbona madini sisi tunachimba na madini hayatupati, hatuna kabisa.
Sasa hiyo ndo tunarudi kwa Nyerere. Nani mtaalamu wa madini? Yaani unajua kuna vitu vinawezekana kwako ikawa kama baraka, lakini ikaja kama laana.
Na ndio maana Magu aliviacha kwamba tusichimbe,
Ndio maana sasa hiyo tafsiri ya kuacha hiyo sasa umezungumzia tafsiri ya kuacha ndio ile ile sasa ambayo sasa tunashindwa kujipambania.
hatujui vitu tuache.
Ni bora ambako tupambanie, tunaona hapa tunapigwa, kesho tunabadilisha, hapa tunapigwa, kesho tunabadilisha. Ndio hivyo hivyo kuanguka anguka kwa mtoto, kujikwaa ndio kukimbia kwake huko. Kwa sababu huwezi ukaanza kuleta eti oh mafuta sio amefanya. Sisi tunachimba wapi mafuta? Ni lazima twende huko tukanunue, tuje hapa tuchakate, tuje tufanye 1 2 3.
Ukisema vitu tunavyovitengeneza sisi wenyewe ndio viuzwe bei chini, alafu kwa sababu vitu vingine tunaviagiza nje ndio viuzwe bei juu.
Ehe. Mhm. Ehe. Ehe.
Hata sukari mbona inauzwa, inalimwa Kilombero hapo, inauzwa bei rafiki ambayo wewe unaweza ukaitumia tu kawaida.
Ehe. Sasa hapo ni sisi kwa sisi ndo tunaamua kuumizana hivyo.
Sasa ndio maana nasema hivi, na ndio maana okay, haya,
Nisikilize hiyo sasa, ni sisi kwa sisi tunaamua. Kwa sababu hiyo ya Kilombero, haya nenda Kilombero pale angalia sukari inauzwa shilingi ngapi. Nenda Kilombero pale kaangalia kilo ya sukari shilingi ngapi. Si buku.
ndio maana nasema hivi,
Ila huku sasa kwenye usafirishaji lazima tukubaliane na hali jamani.
usafirishaji kutoka Kilombero hadi Dar, kutoka Kilombero acha, alafu yani sikia, hata pale pale Kilombero, si Morogoro ile, itoke sukari pale iende Morogoro mjini, bei itakayouzwa pale ni bei itakayouzwa hapa.
Unatumia lita ngapi ya mafuta? Unatumia lita ngapi ya mafuta? Wapi?
Bei inauzwa Msamvu na bei inauzwa Dar es Salaam si ile ile?
Hapana.
Hamna bwana.
Sasa haya kaangalia sukari ya Msamvu na hapa kama bei moja.
Mimi bwana kote huko
Na hata kama watauza bei moja, aliyeamua kukuumiza pale nani? Waziri mkuu.
mimi
Aliamua kukuumiza pale. Kama tunaamua kuumizana sisi wenyewe, wananchi wa hali ya chini, tunaamua sisi wenyewe kuumizana. Ni sisi ndio tunaamua kuumizana. Na ndio maana hata serikali ikisema ikitoa bei elekezi, bado sisi kwa sisi tena tutakuja tunaminyana.
nanga ushindani ili uwe mzuri, wewe umecheza hata ngumi.
Wewe vipi bwana? Ehe. Ehe.
Ushindani ili uwe mzuri, tunapima uzito, hata kilo zilingane.
Ehe. Ehe.
Kama uzito ni tofauti hatuwezi kushindana kwa sababu utakuwa tu umenishinda. Yaani kwa vyovyote vile.
Sasa uzito hauwezi kuwa sawa na wewe ulivyojiimarisha. Mimi nakula vizuri, nafanya mazoezi kwa wakati, lazima niwe mwili wangu uwe fitness.
Ndio hatuwezi kushindana.
Wewe sasa kwa nini unataka ushindani? Kama huwezi kushindana, kwa nini unataka kushindana?
Tumejitengenezea mfumo kwamba iko hivi, ngoja.
Sasa ndio hiyo changamoto. Hiyo ndio changamoto tunataka kutuletea sasa hivi. Eti oh, no reform, no election. Haya, unakuja tunakusikiliza sasa. Haya, hoja zako za msingi ni zipi? Oh, sisi tumeibiwa kula 1 2 3 4 5 6. Acha ujinga wa design hiyo bwana. Watu sasa hivi wanaelewa, watu sasa hivi wanajua nini wanakifanya. Haimaanishi wewe kujaza. Watu wanataka kusikilize, una sera gani mpya, umekuja na kitu gani? Kwa hiyo sasa, kwa sababu sasa hivi huwezi kumwambia mtu nakuletea maji, kwa sababu sasa hivi huwezi kumwambia mtu nakuletea umeme, kwa sababu sasa hivi huwezi kumwambia mtu eti oh, nimeamua sasa hivi nitakuchongea barabara. Ndio unakuja sasa na mifumo yako, watu wengi barabarani wapigane.
Haya, sawa.
Hatupigani.
Kupigana ni mbaya na hakuna mtu anaweza kushabikia hilo swala.
Hiyo ndio nasema hatupigani. Sasa kwa nini mtu kama yule anakaa analizungumza?
Hilo ila issue tunazungumza kwa wewe, haya tuseme ukweli.
Kwanza sitaki kuongelea siasa.
Saizi hamna waheshimiwa wanaenda kutangaza sera, oh nakuletea umeme.
Sitaki kuongelea siasa. Haya, sitaki kuongelea siasa. Haya, hakuna, mtafute, mtafute.
We mtu saizi oh anaenda kuomba kula, na kujengeni karavati.
Mtafute zaidi zaidi.
Sasa karavati ya barabara hiyo mpaka tufikie maendeleo.
Hakuna wapi umemkuta? Mtaje huyo kiongozi, mtaje huyo kiongozi. Hakuna. Kwanza sitaki mambo ya siasa.
Mpaka tufikie maendeleo hapa watu wote tumezeeka, tumekufa.
Mambo ya siasa sitaki.
Yaani kama mgongo wote unaniuma. Mani. Alafu mume wangu ndo analala kabisa, ana enjoy mpaka anakoroma. Ngoja hichi kidole kilichoisha. Ni wenzangu mpata waume, mimi nimepata gumegume. Mwanaume hataki kubadilika humu ndani. Angalia kichumba kweli. Yaani mpaka muda mwingine marafiki zangu kuja naona aibu. Angalia miguu yake kaibwaga kule. Gesi ndo ile pale. Yaani mindoo. Ni maisha haya mimi Aisha mpaka lini chumba kimoja? Yaani mpaka naona aibu kuita marafiki zangu. Juzi nimeenda kwa Shura. Jamani chumbani kwake. Sebuleni. Mungu nani basi nione. Lakini mwanaume wangu hata hashituki. Marafiki zake unafanya nao kazi moja, ukiingia majumbani kwao hapo wanajisikia raha. Lakini yeye sijui hizi ndevu ndo zinamtoa akili. Sasa anavyokoroma. Yaani kabisa ana enjoy, ana relax. Mbavu zinaniuma. Godoro limeisha hili. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Ah. Baba nivushe. Mume wangu. Mume wangu.
Nini?
Amka basi tuongee mara moja.
Jamani, mimi nimechoka bana.
Musa, mume wangu, amka mara moja tuongee, utalala.
Yaani bwana mtu asipumzike bwana.
Upumzike kitu gani? Umelala tangu saa usiku hujapumzika, upumzike hii asubuhi. Unajua saa ngapi? Saa 3 hii. Afu unasema unapumzika, ndio kuamka saa ngapi? Amka tuongee, nataka niondoke.
Hivi mbona unaona umeshinda kabisa kumwacha mtu akae apumzishe kichwa muda wote kikaeka. Haya, tuongee nini? Kwani kuongea si tunaweza tukaongea hata baadaye nikishaamka.
Baadaye saa ngapi? Mimi nataka kwenda biashara zangu, sasa habari ya baadaye. Amka tuongee kwanza, maana nimekuchoka tabia zako. Usitaki kuweza kubadilika humu ndani. Hebu amka mara moja. Alafu utalala. Mume wangu. Mume wangu. Unataka kuvunja heshima, nitakuvunjia heshima. Mimi nataka ustaarabu sasa. Nakuamsha kwa baba yote. Musa. Mbaya kwa jina lako uzaliwa nalo ndo utaamka. Mume wangu. Musa.
Bana mimi napumzika bwana.
Hivi unapumzika nini humu ndani? Chumba kimoja, bui bui, tanda bui, sijui migesi, sijui mijiko, humu ndani. Ndio zamani zile fagio, na mtu anala fagio, afu ndo unapumzika. Wewe unapumzika unarudi kujiongezea matatizo. Unaona kwa asubuhi mafua matupu humu ndani. Angalia chumba kilivyo kichafu, chumba kibaya, minguo. Yaani si unaona bado unaona nguo chafu unapumzika. Hivi kweli Musa? Uko serious kabisa sasa unapumzika. Unapumzika au ndio kujitia homa humu ndani? Hivi Musa kumbe utembee? Kuna watu wanapumzika. Kuna watu wanalala. Omo. Sio mkojo. Yaani unalala hapa, baba anakuja ile pale, hapo unapumzika.
Wewe unaongea nini?
Sasa naongea nini?
Unaongea unajisikia kweli? Eh? Unachokiongea unajisikia?
Wewe unaongea ujinga.
Wewe unaongea sawa?
Musa, mume wangu. Mume wangu nakuta mara tatu mume wangu. Hivi ukitoka barabarani, jinsi muonekano wako ulivyo na umeona na kuishi. Sawa sawa? Au panaendana kabisa?
Kwani humu ndani kuna tatizo gani?
Hebu geuka pale, geuka pale. Hiyo nini?
Si vitu vyetu sasa, kwani kuna tatizo gani?
Geukia kule nini zile?
Si nguo?
Geuka nyuma. Ile nini? Pale pale nini?
Maswali gani unaniuliza mimi? Maswali ya kitoto haya. Sasa kwa nini kichumba changu unaniuliza vitu kama hivyo?
Afu unasema tunapumzika. Eti mimi napumzika. Napumzika. Unapumzika humu? Unalala na ajali, yaani unalala na ajali, unalala na gesi. Alafu unapumzika. Umeona hapa baba anakuja, nimekuja leo siku na nje, nimekuja hapa, nimekuja pale, nimechoka kwenda chooni kila siku. Amka usiku. Maana ndo ana vibengo. Mimi nikienda kwa marafiki zangu najisikia vibaya, naona gele. Juzi nimeenda kwa Ashura, Ashura kapanga chumba, sebule, choo ndani. Yaani kwa watu wakitoka kwenye wao, sio mpaka aende nje. Anafungua mlango, anaingia chooni kwenda kuoga. Kwa hiyo mimi Aisha, yaani tumetoka tuna ndio mikononi, niingie chooni nikaoga. Hivi kweli mume wangu, maisha nimechoka maisha Musa. Mimi sasa kidogo tubadilike kidogo. Unafanya kazi zako, unafanya kazi japo kipato kidogo, pamekuwa mashallah, pamebarikiwa. Kidogo pana watelezi, sio sisi. Hivi kweli mume wangu, kuna shida gani wewe? Hii maisha nimeyachoka Musa, nimechoka siwezi. Yaani kwa kweli nimeshindwa siwezi.
Unajua kwenye maisha kila mtu ameumbiwa riziki yake. Na riziki ya mtu usiilalie mlango wazi. Naongea unacheka.
Unanifurahisha.
Inaonekana jinsi gani unadharau, jinsi gani wewe ni mtu ambaye saizi umeshaanza kukiuka. Ni mtu ambaye saizi sio yule ambaye niliokuwa nimeanza kuishi nawe mwanzoni. Sababu ukiona mtu mwanamke wako anaongea, wewe unaongea kitu cha maana, yeye anakuja anacheka, yeye anadharau chumba chako, mtu anakuambia unalala na ajali. Hiyo ni mtu ambaye amekengeuka. Nasema amekengeuka. Anataka kulazimisha maisha ya watu yawe yake.
Mimi nimekengeuka. Nalazimisha maisha.
Kwa sababu huwezi kuniambia mimi sijui unaenda kwa rafiki yako Ashura, unaonea tamaa Ashura. Unajua Ashura anafanya shughuli gani? Kama rafiki yako angekuwa anajiuza na wewe unajiuza. Mbona unaongea vitu unanifananishia vitu ambavyo havipo? Inakuwaje wewe mwanamke? Huko ni kukengeuka, huko ni kunidhalilisha na kuonekana inawezekana kumbe ukikaa na marafiki zako unawaambia Chumba chako jinsi kilivyo. Ila mimi sina tu, mimi labda niseme tu kitu kimoja. Niseme kitu hiki. Mimi ni mimi. Nitabakia kuwa mimi. Sawa. Huwezi kuwa kama Ashura wala mume wake Ashura. Sawa. Kwa hiyo swala la kunilinganisha mimi maisha na watu wengine unakuta huko mabwana zako, mimi haya mambo sitaki.
Kina nani?
Na inaonyesha sema hivyo. Kama hujasikia sawa.
Kina Musa?
Mimi na ajali mimi mbona sipata, mbona sije kuumia chumbani kwangu?
Kwa mimi na mabwana.
Kuna mabwana ndio. Kuna mabwana. Wewe fikiri ungekuwa una mabwana ungekuwa unaona kasoro ya chumba changu. Umeshaanza kuingia kwenye vyumba vizuri. Sasa unaanza kuona chumba changu kina buibui, lakini mwanzoni vile unaingia hapo ulifurahia maisha na ukawa una enjoy unapika pale. Sasa hizi ndio umeanza kuona kumbe mimi chumba changu ni hatarishi kwa maisha. Sasa hivi baada ya kuanza kuingia kwenye vyumba vya watu vilivyokuwa vizuri sasa kuliko changu. Mimi sina cha kusema sababu mimi ndo mimi, lazima niishi maisha yangu.
Kwa mimi wangu kukupa ushauri wa kimaisha ni kwamba hata tunaweza tubadilike humu ndani. Wewe hata kwa mfano mgeni hodi karibu, ndo nimekuwa nenda kwa mabwana. Kwa kwamba ushauri wangu mimi umekuwa unitongea.
Ungenipa ushauri nisinge kumind wala nisingeongea kitu kama hiki. Ila wewe hujanipa ushauri, ila unataka kunifananisha na rafiki zako, unataka kunifananisha na watu unaenda kuonaga vyumba vyao. Huo sio ushauri, huko ni kutaka kunilinganisha kwamba hiki na hiki kipi bora. Sasa ukitaka mashindano ya hivyo, mimi siwezi kuwa kama wao. Ungekuja na point mezani, mume wangu, tufanye hivi, tufanye hivi, tutafute hiki, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tumie kila tupange chumba na sebule au chumba na choo ndani. Hapo ingekuwa hujanishushua, umenipa ushauri kwamba mume wangu tufanye hivi, tufanye hivi.
Kwa hiyo nimekushushua
Lakini wewe umekuja unaanza kuja kuniambia kwamba marafiki zako unaona aibu kuwaleta hapa, sijui vyumba vyao visafi humu, sijui nini, naweza nikadondokewa nakaa na ajali. Unaniambia mambo haya afu unaniambia kwamba tulikuwa unanishauri maisha hivyo. Lakini wewe umekuja hapa na akili yako kichwani, kisa umeona marafiki zako wanakaa kwenye chumba na sebule, kisa marafiki zako umeona wanakaa kwenye nyumba ya vyumba viwili, kisa mabwana zako wanakaa kwenye nyumba vizuri. Ndio unakuja kunikosoa mimi.
mabwana zangu, mume wangu. Hivyo lini unachukua dakika 5 ya kukaa na mimi ndani kwa ajili maisha? Maisha ni kwa lini?
Maisha gani unataka kujadili mimi na wewe? Maisha si tunakula, hatuli, hatuvai, nguo zote zimetuzunguka. Unga si ule, mchele si ule kule, dagaa si wale.
Yaani hapo ndio ushamaliza hapo. Unga, mchele, dagaa ushamaliza.
Maisha ndo haya haya. Wewe ukitaka wewe sawa, ukitaka maendeleo badilika wewe.
Mbadilika basi.
Mimi mwenzako ndio hivyo hivyo, nilikuwa sina ndevu, sasa hizi nimebadilika, nimekuwa na ndevu. Kwisha.